Bismillahir Rahmanir Rahim. Hii ni hadithi ya marafiki wanne ambao hivi karibuni waliamua kupata elimu, maarifa na hidaya kwa njia pekee ya kukutana pamoja na kujadiliana. Tunawashukuru vijana hao ambao wametuonyesha njia nzuri ya kufundishana mambo mbalimbali kuhusu dini yetu ya Kiislamu. Na njia hii imetanguliwa na imamu wetu mpaka mmoja wao akafanikiwa kupata ziara ya imamu wetu wa zama, Imamu al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Hii imetokana na vijana hao kusikia mawaidha ya imamu wa msikiti wao na kuyafanyia kazi ipasavyo.
Watu mliohudhuria leo, nataka kuwaarifu ya kuwa zama hii ni mbaya mno na miongoni mwetu wamejaa mafisadi. Hatari imeenea pande zote, na anayeweza kutunusuru ni yule ambaye amepewa madaraka ya kutuongoza, na yule si mwingine bali ni imamu wa zama zetu, Imamu Mahdi alayhi salam. Na Qur'ani tukufu inasema kwa wazi, baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin.
Siku moja baada ya kumaliza swala msikitini, walitoka nje wakakutana na kujadiliana kuhusu hotuba ya imamu wa msikiti.
Jamani, niwaambie kitu kimoja.
Sema.
Imamu wetu wa msikiti amesema kitu muhimu sana.
Muhimu? Ndiyo muhimu, na ni jambo ambalo linatufanikisha kwenye maisha yetu. Na mnajua ya kuwa maisha yetu hayana uhakika, muda wote inabidi tuwe tayari.
Mungu akubariki, umesema kitu muhimu sana.
Mimi nina wazo.
Tuambie wazo lako.
Hii ni maudhui ndefu sana ambayo inatuhitaji tuifikirie na ina vipengele vingi. Kila dhumuni linaweza kutupatia mwangaza wa hidaya kwa ajili ya maisha.
Shahid, umesema jambo muhimu sana, lakini wazo lako linahitaji ufafanuzi.
Sawa jamani, kwanza sikilizeni wazo langu. Kwa nini sisi tusikutane kila usiku wa Ijumaa baada ya salatul Isha tukajadiliana kuhusu imamu? Kwa njia hiyo tutapata baraka ya dini na dunia, na pia itasababisha sisi tutamani kumuona imamu wetu.
Sawa kaka, tumeelewa, lakini tutafanyaje?
Wazo langu ni kwamba kila mmoja wetu atakuwa na zamu. Mmoja atatualika nyumbani kwake na ataandaa chakula, na kabla ya kula atazungumza kuhusu imamu wetu, na tutamuomba Mungu, maana kwa kuwa Mungu yupo pamoja na wanyonge. Pia atasema kuwa Mungu atujalie mwaliko huu wa pamoja uwe na baraka ya imamu wetu.
Ilahi amin. Tumependa wazo lako.
Na mimi nitachukua nafasi ya kwanza kualika nyumbani kwangu.
Wiki ya pili itakuwa nyumbani kwangu.
Wiki ya tatu itakuwa nyumbani kwangu.
Na zamu ya nne ni ya baraka sana na itakuwa nyumbani kwangu.
Tusikatishe huu mpango, lazima uwe endelevu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma wasurra nabiyyaka Muhammadan sallallahu alayhi wa alihi biruyatihi wa man tabi'ahu ala da'watihi warham istiqanatana ba'da. Allahumma kshif hadhihi al-ghumma an hadhihi al-umma bihuzurihi wa ajjil lana zuhurahu innahum yarawnahu ba'ida wa narahu qariba birahmatika ya arhamar rahimin.
Mimi nitatafsiri. Ewe ya Allah, mfurahishe mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ali, kwa ajili yake wafurahishe pia wale ambao wanamfuata na kumsikiliza. Ewe ya Allah, kwa ghaiba yake tupe rehma yako na tupe nusura kwenye matatizo yetu. Ewe ya Allah, harakisha kwenye rejea yake, kwa sababu watu wanafikiria mbali na sisi tunaona ni karibu sana. Yote kwa ajili ya rehma yako, kwani wewe ni wa kutoa rehma kwa wingi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bwana Shahid, wewe unaweza kutoa hutuba juu ya Imamu Mahdi alayhi salam.
Sawa, natoa. Mimi nimefikiria ya kwamba ili tuweze kujadiliana juu ya imamu wetu inabidi tuangalie riwaya na historia.
Tuzungumze kuhusu vitu vitatu muhimu ambavyo ni ghaiba yake, dhuhuri yake na kusubiri kwake. Hivi vitu vitatu ni vya muhimu sana na bila kuvihakiki vizuri hatuwezi kusonga mbele. Sasa inabidi tujiandae kwa maudhui hiyo. Imama yake na kuzaliwa kwake, na vigezo vipi na kwa sababu zipi Imam Askari alayhi salam ameficha vitu hivi. Kuzaliwa kwake mpaka umri wa miaka 5 yeye kwa kwenye ghaiba, na kwa wengine na kwa wale ambao walikuwa wanaaminiwa wakijua umuhimu wa jambo hilo. Kwenye zama hizo wale watu ambao walikuwa wafuasi halisi wa Imamu Askari alayhi salam na mawakala wake, ilikuwa muhimu kupate habari ya kuzaliwa kwa imamu wa 12.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa mnaweza kula chakula. Karibuni jamani.
Usiku wa Ijumaa umefika. Kwa upande mmoja inabidi nijiandae na hotuba kwa kusoma vitabu, na upande mwingine inabidi niandae chakula. Nitapata wapi pesa ya kuandaa chakula? Mimi sipuuzi kwenye juhudi zangu za kutafuta pesa, lakini sioni njia ya kupata pesa. Wiki zilizopita Shahid Altaf na Naimu waliandaa vyakula vizuri sana. Jinsi gani walivyotualika kwa ikhlas. Mola wangu, nifanye nini? Niende wapi? Vipi nitawaonyesha sura yangu wapendwa wa Imam?
أين صاحب يوم الفتح وناشر راية الهدى؟ أين مؤلف شمل الصلاح والرضا؟ أين الطالب بذهول الأنبياء وأبناء الأنبياء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟ أين الطالب بدم المقتول بكربلاء؟
Sifa zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye ni nuru samawati wal ardh, ambaye anawanusuru viumbe vyake wakati wa matatizo makubwa. Salamu nyingi za kwangu kwa ajili ya mtume wake mtukufu na kizazi chake tukufu. Salamu nyingi juu ya mrithi wake wa mwisho ambaye ni walii na ni khalifa wa ulimwengu mzima. Ewe mpenzi wangu Imam, ewe kiongozi wangu maasum, ewe ambaye unafahamu na kusikia mapigo ya moyo wangu ambaye ni Yusufu Zahara. Ewe Saqi ibni Saqi, ewe mkarimu wa wakarimu, mimi nahitaji msaada wako. Je, mimi nitaona vipi marafiki zangu? Je, mimi sitaweza kusherehekea majlis? E Mola wangu, je, mimi sitaweza kufanya uadilifu juu ya mazungumzo kuhusu usubiri? Subira zangu unazijua, sauti yangu unaisikia. Ewe Mola wangu, kifanye chakula changu pamoja na chakula cha Imamu. Wakati tulipanga ratiba, mimi mwenyewe nilisema ya kwamba nafasi ya 4 ni nzuri kuliko yote, na nimepata mimi. Ewe Mola, ewe Mola usiniache. Ewe Mola, naomba usikie sauti yangu. Ewe Mola, naomba usikie sauti yangu.
Ee jua, uwe shahidi, mimi namuita imamu wangu, natumia nguvu zangu zote kumuita imamu wangu. Ikhlasi yangu inasafiri na maneno yangu. Mola wangu anayasikia yote ambayo nayasema na anajua yote. Ee upepo baridi, naomba umpelekee ujumbe Mola wangu. Mimi mtumwa wake nitafariki dunia kabla ya jua kuzama. Sauti yangu haijasikika na sijapata labbaik. Bora mwili wangu uliwe na wanyama wa porini, au niweze kuwaambia marafiki zangu kwamba chakula cha leo tumepata kwa mtoto wa Imam Askari alayhi salam. Nani?
Bwana Mirza, kuna mtu amekuja kukuona. Karibu.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Je, wewe ni Mirza?
Ndiyo, mimi ni Mirza. Sema.
Nimeleta ujumbe kwa ajili yako.
Ujumbe gani? Niambie.
Ujumbe ni kwamba
Ndiyo, sema.
Nimetumwa na Muhammad bin Hassan kukwambia ya kuwa zile sarafu 12 ulizokuwa nazo unipatie mimi.
Anaitwa nani? Sema tena.
Ndiyo, Muhammad bin Hassan.
Amekwambia sarafu ngapi?
Sarafu 12.
Je, unaweza kuniambia jina lake tena?
Jina lake ni Muhammad bin Hassan na alisema unipe sarafu 12.
Naomba uketi. Karibu ukae, ewe ambaye umeleta ujumbe wa imamu wangu, na kuomba kwa moyo wangu. Naomba ukae hapa. Ewe mwenye uwezo mkubwa, ewe mwenye ufahamu wa kutosha, hii ni nuru ambayo inatoka katika paji lako la uso. Wazazi wangu wawe sadaka juu ya macho yako ambayo yamefanikiwa kupata ziara ya Yusuf Zahra. Ewe mjumbe wa imamu wangu mpendwa, kipenzi cha Nargis Khatun, ewe mtumwa wa imamu wangu mpendwa, nipe hukumu, nifanye kitu gani cha ziada zaidi ya kukupa sarafu 12?
Wewe unasema nini? Mimi mbona sikuelewi? Ni nini hali halisi? Mimi ni mtu mdogo sana, sistahili kupata heshima kubwa kama hii.
Wewe hujui, wewe hufahamu. Watu wengi wapatao ziara ya imamu hawajijui na hawajitambui na hawajaweza kumfahamu Mola wao, na walipopata fahamu hawakumuona Mola wao. Wewe pia ulikuwa hivyo. Umemuona imamu wetu, lakini hujaweza kumtambua na kumfahamu.
Ewe Mungu wangu, wewe ndiye mwenye karama kubwa sana. Yote haya ambayo nimeyapata, naomba unipe nguvu ya kubeba uzito huo. Ma arraftana min alhaqi fahamilnahu. Je, yeye alikuwa imamu wangu mpendwa? Je, yeye alikuwa kiongozi wangu maasum? Je, yeye ndiyo alikuwa walio Mwenyezi Mungu na khalifa wa Mungu? Ewe Mungu wangu, nifanye nini? Ewe mtoto wa Hassan, ewe mtoto wa Sirajul Munir, ewe mtoto wa dalili zilizo wazi, Ewe njia iliyonyooka, uko wapi? Ndugu yangu, naomba unipatie glasi moja ya maji, koo langu limekauka.
Sawa, nakuletea. Hizi sarafu 6 nakupa, na nyingine 6 nakupa pesa badala yake. Sababu sarafu 6 nyingine nataka kuziweka kwangu kwa ajili ya baraka.
Ni hiari yako. Lakini ni kwa sababu gani?
Mimi nilikuwa na moja ya matatizo makubwa. Niliweka nadhiri kwamba nikipata muafaka kwenye matatizo yangu nitatoa sarafu 12. Matatizo yangu yaliisha, mimi nikatoa sarafu 12. Lakini nilikuwa nikiwaza, je, nitafanyaje? Ewe imamu wangu, mimi na wazazi wangu tuwe sadaka juu yako. Umetuonyesha njia na kumpa karama ya ziara yako huyo kijana.
Mimi ningeweza kupoteza maisha yangu yote na ningekuwa kama kijana huyo. Yabna al-Hasan, ajil ala dhuhurik.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma kun liwaliyika al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'ati wa fi kulli sa'a waliyan wa hafizan wa qa'idan wa nasira wa dalilan wa aina hatta tuskinahu arzaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Subiri, dua zetu zimekubalika. Nyumba ya imamu wetu iwe salama, rehema zake zitushukie sote, tupate kuona dhuhuri yake. Mimi nawaambia kweli, macho yangu yamemuona imamu wetu. Mimi niwe kipofu kama naongopa. Hivi vyakula vyote mnavyoona nimepata kutoka kwa imamu wetu, na maandalizi ya vyakula vyenu pamoja vimejumuishwa. Hii ni ukarimu wa imamu wetu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Shahidi, tumependa sana mawazo yako, na hii ni uthibitisho ya kuwa Mola wetu pia amependa njia yetu ya kufundishana, na maarifa ya imamu wetu yamejaa moyoni mwetu. Sisi mpaka tufe hatutoacha njia hiyo.
Insha Allah.
Enyi waumini wa Imamu, mnaombwa kukusanyika hivyo na kufanya majlis kama hizo. Ndiyo njia pekee ya kumfahamu imamu wetu na kupata maarifa yake. Na kupata maarifa ya imamu wetu ni muhimu sana.